Naam, karibu mtazamaji kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Kabla tuende katika majengo ya bunge, mtazamaji, itakuwa vyema niwapatie wageni wangu fursa ya kuweza kutujuza mawili matatu kuhusiana na makadirio hayo. Labda nianze na Onesmus Kiema ambaye ni maneja wa ushuru. Je, unahisi ni kitu gani ambacho umeweza kukipata kutoka kwa baadhi ya Wakenya ambao umeulizwa maswali mingi kuhusiana na bajeti mwaka 2023 2024?
Asante sana Lulu kwa fursa ya kuweza kufika hapa studioni, na kama vile ambavyo tumeona maoni ya Wakenya wengi ni kwamba bajeti ina dosari yake, lakini vile vile haikosi uzuri, maanake kuna vitu vingi ambazo imeweza kuangazia ambazo zinaleta uzuri kwa kila mwananchi, lakini vile vile kuna mambo ambayo nadhani yanaleta ubishi na utata, na tunavyoendelea tutaweza kuangazia baadhi ya mambo ambayo yanaleta utata katika ile bajeti.
Job.
Ukiangalia hii budget ambayo inasomwa leo utaona ya kwamba imeongezwa kutoka mahali ilikuwa mwaka ambao umepita na budget ambayo ya mwaka ambao unakuja. Kwa hivyo tukiangalia tunaona serikali kuna expenditure ambayo imeongeza na ni kujaribu kucover zile vitu ambazo Wakenya wanahitaji. Lakini tukifanya hivyo kuna zingine labda tukiendelea kuongea zinatakikana zikatwe, zingine ziongezwe, sababu malalamishi ya mwananchi saa hii ni the cost of living. Tuangalie tuone vile tunaweza address the cost of living through the budget na now also through the finance bill, vile also the cost of living inaweza angaziwa zaidi.
Na Irene Otieno, ukiwa kama mwanachama wa kitaifa cha walipaji ushuru, je, umeridhishwa na kile ambacho umekisoma kuhusiana na hiyo makadirio ya bajeti?
Asante sana Lulu kwa kutupatia hii nafasi. Na vile ambavyo umesema, nikiwa hapa nazungumzia hisia za wananchi watozwa ushuru ambao pia tumewaona wakizungumza pale. Na jambo ambalo nikigusia tu ambalo naona linakuwa changamoto ni ile makadirio ambayo imepewa kwa counties. Tunaona kuwa si ile ambao walikuwa wanataka. Ile Council of Governors kuna kiwango walikuwa wameitisha na kuna kiwango ambao wamepewa. Na tukiangazia kuwa wananchi wengi wanasema kuwa wanataka kuona huduma pale mashinani, na majukumu mengi ya kuleta huduma mashinani huwa jukumu la serikali za county.
Kwenye kaunti.
Kwa hivyo unaona itakuwa vigumu kwao kupatiana ile huduma, kwa sababu kwanza tunaelewa kuwa hawajapewa ile kiwango wangependa. Ya pili pia ni ile pesa ambao wao wenyewe wanakusanya kutoka na finance bill zao kutoka pale county huwa haikui kiwango kikubwa. Kwa hivyo naona hapo kutakuwa na changamoto kidogo kwa walipa ushuru, kwa sababu kwanza tuna ile changamoto ya finance bill at national level ambao kumekuwa na hisia tofauti,
Unasema mkazi atalipa lakini huduma kupata itakuwa vigumu.
itakuwa ngumu. Hiyo ndio naona ikiwa uzito kidogo. Asante.
Tutarudi kwako Irene. Philip, unaonaje swala hili lote la bajeti ya mwaka huu?
Nashukuru Lulu. Kwanza ni kutoa shukurani kwa kutupa nafasi hii kama wahasibu wa Kenya kuja kujadili na kuweka makadirio ya bajeti kwa nafasi ambayo ni nzuri ili ieleweke.
Naam.
Lakini jambo la muhimu ni kwamba bajeti hii iko na deficit kubwa kabisa, bilioni zaidi ya 700. Jambo ambalo linatutia wasiwasi kwamba hela hizi tutazitoa wapi na tutaweza. Kwa hivyo matarajio yetu yalikuwa ni kwamba bajeti ikuwe na deficit ndogo ili tuweze kuweza kujimudu. Lakini pia wananchi wanavyolia ni vile vile kuna matatizo kidogo na ile finance bill. Kuna mazuri ndani na mengine ni ya kuongeza gharama ya maisha kiasi kikubwa kabisa, hasa jambo la VAT, ushuru wa ziada kwa mafuta. Tunaona ya kwamba itaongeza ile mfumuko wa bei ya bidhaa across kwa mwananchi wa kawaida na yule wa juu. Kwa hivyo kuna masuala ndani mazuri na kuna masuala ndani ambayo itabidi tuvumilie nayo, kwa sababu pia serikali na madeni ya hapa nchini na madeni ya nje, na lazima serikali iendelee kutekeleza jukumu lake.
Okay. Ya nje kulipa. Okay.
Asante.
Na Elizabeth Kalunda, umesikia Wakenya na tumesikia baadhi ya wageni hapa ndani ya studio. Je, unahisi kwamba hii bajeti ni ya mwananchi wa kawaida ama itamkandamiza kabisa mwananchi?
Okay. Asante sana Lulu kwa nafasi hii.
Tukiangalia bajeti hii na tukisikiza mambo ambayo Wakenya wanasema, kwanza kuna hofu sana. Wananchi wanaona kama bajeti hii itawapunguzia pesa ambazo wanazo. Sana sana kwanza watu wafanyikazi wale wako kwa formal employment, hao ni wafanyikazi ambao pesa zao za ushuru zinakatwa kwa mshahara. So wafanyikazi hao wanaona kwamba watakuwa na pesa kidogo ya kutumia. Alafu pia tukiangalia wananchi wale wako kwa informal sector wana malalamishi mengi. Tumesikia hapo mwanabodaboda akisema kazi yake inategemea mafuta, sasa inamaanisha atakuwa na pesa kidogo. So kwa ujumla tunaweza sema kwamba bajeti hii kuna mambo ambayo wananchi hawaelewi vizuri na mambo ambayo yametiliwa mkazo kwa vyombo vya habari ni sana sana mambo ambayo si mazuri. Na bajeti hii kuna mambo mazuri na mambo mengine si mazuri kabisa.
Kwa hivyo nasema kwamba tumeangazia tu yale
Ya, lakini natumaini tukimaliza kikao hili tutaweza kuchambua mambo ambayo yako kwa hiyo bajeti, yale mazuri na yale mabaya. Okay, not really mabaya, yale wananchi hawapendi, ya ndio mwishowe tuweze kujua ni nini tutatarajia mwaka huu wa bajeti ambao unakuja.
hawataridhika nayo. Okay, shukran sana Elizabeth Kalunda.
Asante.
Mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali kwamba kazi yetu hapa ndani ya studio ni kudadavua tu bajeti na makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 2024, lakini macho yote mtazamaji na masikio yote yako katika majengo ya bunge hii leo, na sisi hapa mtazamaji tuko na wanahabari maeneo hayo, ambapo kwa hivi sasa namrushia kwake usukani Chemutai Goina, Stephen Letoo.
Asante sana Lulu. Tumeendelea kukita kambi hapa katika majengo ya bunge pamoja na mwenzangu Stephen Letoo na pia Rashid Abdalla ambaye hapo baadaye ataweza kujadiliana na baadhi ya wabunge ambao watafika hapa kutueleza kuhusu masuala ambayo yanatarajiwa hii leo, kuzinduliwa rasmi kwa makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 2024, na kuna maswali mengi ambayo yameibuka kama Lulu umevyosikia wenzetu ambao wamezungumza na Wakenya kutoka pande zote za taifa, kuwa Wakenya wanasubiri kuona bajeti hii ya trilioni 3.6, je, itaangazia masuala yapi, sekta zipi zitapewa kipaumbele na serikali ya Kenya Kwanza, ikikumbukwa kwamba bajeti hii ni ya kwanza kwa Rais William Ruto na serikali yake. Na wengi wanataka kujua je, yale ahadi ambazo zilitolewa katika kampeni zitaweza kutekelezwa kupitia bajeti hii. Lakini kitendawili kabisa ni je, serikali ya Kenya Kwanza itatoa wapi pesa ya kukimu bajeti hii? Sababu wengi wamelalamika kuwa baadhi ya mapendekezo ambayo yametolewa na uongozi wa Rais William Ruto ni kuwa yatakandamiza Wakenya wengi kuhusu kutozwa kwa ushuru, na tunajua kuwa wabunge hapa wana kibarua kikubwa. Walipochaguliwa kwanza, wabunge ni wawakilishi na pia ni wale ambao wanabuni sheria, na tumejua kuna sheria tata ile ya mswada wa fedha mwaka 2023 ambayo kuna masuala ambayo Wakenya wengi wamekerwa nayo na wametaka kuwa bunge wasipitishe mswada huo, kwani kuna masuala ambayo wanasema yatawahangaisha kimaisha, na tunajua kuwa gharama ya maisha iko juu. Na Rashid atakuwa ameketi na wabunge kadhaa ambao watamsaidia kuchambua na kuangalia jinsi upande wa serikali umejiandaa, na je, upande ule mwingine wa upinzani pia wana malalamishi yapi kuhusu yale ambayo yanaendelea katika majengo ya bunge. Tunajua kuwa hapo baadaye tutaweza kuwa na mwenyekiti wa bajeti Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye pia atakuwa pale na Rashid, na sasa yuko naye mbunge wa Kitui Daktari Makali Mulu ambaye tunajua kuwa kwa wakati mmoja aliongoza kamati ya fedha, na kwa hivyo ataangazia jinsi labda serikali za hapo awali zimeweza kushughulikia swala zima la bajeti. Lakini Lulu, hapo saa tisa jioni waziri wa hazina ya kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u atafika hapa katika majengo ya bunge ambapo sasa atazindua rasmi bajeti hiyo, na tutaweza kuwapakulia yale ambayo yatakuwa yameangaziwa hapo baadaye katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Lakini sasa wacha niwaelekeze kwa Rashid Abdalla ambaye hapo amejiandaa kabisa kuchambua bajeti hii ya mwaka 2023, makadirio yaliyomo ndani. Je, ni masuala yapi yamepewa Kipaumbele. Je, serikali ya Kenya Kwanza itakimu vipi bajeti hii? Itatoa wapi fedha hizo, tukijua kwamba nguzo ya kampeni ya Rais William Ruto aliposaka uungwaji mkono alikuwa amesema kuwa atahakikisha kuwa serikali yake inapunguza kukopa kutoka nchi za ng'ambo na nchi za ughaibuni, sababu baadhi ya madeni ambayo tayari yamo hapa nchini yanalemaza serikali kwa ile shughuli ya kulipa. Kwa hivyo Rashid, labda kidogo tueleze umejiandaa vipi kuhusu kuzinduliwa rasmi kwa makadirio ya bajeti ya mwaka 2023?
Shukran sana Chemutai Goin, kwa kweli umeyaeleza yale ya msingi zaidi ambapo Wakenya wanasubiri. Kumbuka kwamba mengi huzungumzwa wakati wa kampeni, mengi huzungumzwa baada ya kampeni, mengi huzungumzwa baada ya rais amechukua hatamu ya kuongoza taifa, lakini yote yale yanaweza kuwa ndoto ambayo haiwezi timia kama hana pesa, hana fedha za kuweza kuyatimiza masuala kama yale. Kwa hiyo tarehe 15 siku ya leo ni siku muhimu sana katika mustakabali wa taifa letu la Kenya, ikiwa tunataka kusubiri kuangalia jinsi ambavyo sehemu ya 15 ya katiba yetu ya Kenya imeweza kutendewa haki, na mtu ambaye atakuwa anasubiriwa kuyafanya hayo si mwingine isipokuwa Waziri wa Fedha Bwana Njuguna Ndung'u, ambaye katika siku ya leo sehemu ya 5 ya sura ya 15 ambayo inazungumzia masuala ya bajeti ndicho kipengee ambacho kimetufikisha hapa katika nje ya majengo ya bunge katika siku hii ya leo. Niko na mwanakamati ambaye ni mwanauchumi na pia ni mzoefu katika masuala ya kusukuma serikali. Hivyo basi anajua zaidi serikali inahitajika kufanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba wanafaulu katika kuwa na makadirio ya matumizi ama ukipenda mapato na matumizi ya mwaka 2023 na mwaka 2024. Daktari Makali Mulu, acha nikuregeshe moja kwa moja katika swala ambalo Wakenya wengi wanajiuliza. Trilioni 3.67 ni kipindi ambacho unajua fika mahali tunapoelekea.
Unasikia mic check? Kevo.
Je, nchi yetu ya Kenya inaweza kuisimamia bajeti hii ya trilioni 3.67 kipindi hiki?
Asante sana Rashid kwa kuwa mahali hapa ndio tuweze kujadiliana mambo ya budget. Kama vile umesema bajeti ya mwaka huu ni trilioni 3.67, na hiyo bajeti tayari imepitishwa na bunge. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa matumizi. Hiyo ni upande wa matumizi. Mapato ni kwa ile finance bill. Kwa matumizi sasa mwaka huu kama serikali imeamua kutumia trilioni 3.67, na kuna vile hiyo pesa imegawa. Kuna ile pesa itapatikana kutoka kwa Wakenya, ile inaitwa own revenue, na kuna ile pesa watakopa. Kwa urahisi utakuta kwamba ile pesa sisi kama Wakenya itapatikana humu nchini, ile ya kupitia kwa upande wa kodi ni trilioni 2.57. Alafu kuna ile pesa Wakenya wataweza kupata kutokana na ile serikali vile, na kama ukienda kuchukua title deed yako unalipa, ukienda mahali kama kwa koti unalipa. Hiyo kwa Kiingereza tunaita A na pia hiyo nayo itapeana kama bilioni 380 kama figa kama hiyo.
Naam.
Alafu kuna ile pesa watu tunapewa na marafiki wa nje bila kulipa, inaitwa grants. Pia hiyo nayo kuna kiasi yake, na ile itakopwa mwaka huu itakuwa ni bilioni 718. Kwa hivyo ukijumuisha hiyo yote ndio itapata 3.67 trillion budget.
Naam.
Na hiyo pesa sana sana itakuwa inaenda kulingana vile serikali imepanga.
Naam.
Kuna ile mpangilio wa serikali umefanya. Unajua kama vile umesema pale mbeleni, wakati sisi wote tulikuwa tunatafuta kura, kuna zile vitu tulisema Wakenya watafanyiwa. Kama Kenya Kwanza ndio itashinda, walikuwa wamesema tutafanya haya. Kama ni Azimio, walikuwa wamesema tutafanya haya. Sasa Kenya Kwanza ndio iko kwa serikali, na ndio sasa inapanga mpangilio ili iweze kutimiza ile ilikuwa imeahidi Wakenya. Na ndio naona kama serikali, na hii sio serikali ya kwanza kutafuta kodi, kwa sababu lazima serikali itekeleze kazi kupitia kwa kuokota kodi na kukopa, kwa sababu hizo ndio njia mbili tu ile ya broadly ile zinapatikana.
Naam.
Kama mwezi pata pesa locally, basi mnakopa kutoka nje ndio muweze kutekeleza hayo.
Naam.
Ukiangalia ile bajeti, ukweli ni kwamba kuna mambo mengi yamewekwa pale, lakini kwa wale wasomi wa mambo ya uchumi kama mimi, kuna ile tunaita budget outlook.
Budget outlook sana sana inaangalia vile nchi inakaa kama Kenya na vile mambo ya nchi inakaa, international environment and domestic environment, ndio uweze kuamua kama ile grounding ya budget kama imewekelewa kwa ile mipangilio ya mambo ya uchumi, ile mipangilio itawezesha hiyo budget iweze kufikiwa. Tunaita the microeconomic environment under which you are anchoring your budget. Kwa hivyo hizo ndizo vitu zingine unaangalia, na ukiangalia vile ulimwengu sasa hivi unaendelea kwa mambo ya uchumi, utakuta zile nchi kubwa kubwa kama China, nchi kama Amerika, nchi kama UK, zile kubwa kubwa, uchumi wao unaendelea kwenda chini, hauendi juu.
Naam. Kwa hiyo daktari, labda pengine kabla nimlete mwenyekiti, kama nimekusoma zaidi, nasema kwamba kwa jinsi ambavyo hali iko hapa nchini Kenya na jinsi ambavyo uchumi upo katika mataifa mengine, hii bajeti ya trilioni 3.67 nadhani kwamba haikuwa sahihi kwa sasa.
Yes. Yes. Ya huko nje. No, tunasema hivi, bajeti kwa sababu imepitishwa na mbunge iko sahihi, lakini tunasema ni lazima sasa implementation watu wafanye kazi sana, kwa sababu vile ile inaitwa budget outlook ukiangalia kwa mambo ya uchumi haikai mzuri sana, na kama haitaendelea kuendelea vizuri, basi labda itakuwa ngumu kutekeleza hizi bajeti.
Naam. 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 Kwa lazima. Naam, tutaumia.
Hiyo ndio ninasema.
Bila shaka na bila shaka nafikiri tukukaribishe mwenyekiti Bwana Ndindi Nyoro katika majadiliano katika siku ya leo, siku muhimu katika taifa letu la Kenya. Ni ukweli kwamba hali si nzuri ya kiuchumi na safari ya leo ni kujaribu kuweza kuwa na mipango ya kuweza kuimarisha uchumi wa nchi yetu ya Kenya na kuhakikisha kwamba serikali inasonga zaidi. Trilioni 3.67 ukilinganisha na trilioni 3.39 serikali zilizopita wakati wa nyuma. Tumejipangaje? Nini kimechangia kwamba tuongeze bilioni 251 kipindi ambacho wewe na mimi tunajua kwamba hali sio nzuri vile?
Asante sana Rashid, na pia asante sana kwa kutuleta pamoja na rafiki yangu ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa kamati ya Debt and Privatization hapa Bunge, Dr. Makali Mulu pia ni rafiki yangu sana, na asante kwa kutupea nafasi ya kuelezea Wakenya ile kazi ambayo tunafanya hapa siku ya leo na how ina affect maisha yao. Na Mheshimiwa Makali Mulu amekueleza vizuri kabisa, ile bajeti tunasoma ni ya trilioni 3.678, 3.679 trillion Kenya shillings. Na kwa hiyo amekueleza na sitataka kurudia hapo, lakini ningetaka niende kwa ile swali umeuliza kutoka 3.3 trillion kuja hapa ambayo tunasoma 3.6 trillion. Kwa nini tunaongeza bajeti ile
Hali si nzuri vile.
hali sio nzuri? In fact, sasa nataka nikujibu tu vile umesema. The reason ya kwamba tunaongeza bajeti ni kwa sababu ya vile hali iko. Hali ikiwa vile iko, lazima serikali inaongeza matumizi. Ni njia moja ya kukuza uchumi. Na unaangalia uchumi kwa njia zote mbili. Unaangalia kiuchumi na bajeti kwa ile upande wa fedha zenyewe, na fedha zenyewe ni ile finance bill. Finance bill ndio inatuletea pesa na ile debt ndio inatuletea pesa, kwa sababu serikali hupata fedha kwa njia chache sana. Njia ya kwanza ni kodi. Njia ya pili umeelezwa ni grants. Njia ya tatu ni A&A. Na kama kuna privatizations ama serikali inauza baadhi ya kampuni zile ambazo ni za serikali, pia hiyo inakuwa kama A&A, inakuwa kama fedha ambazo zinaweza wekwa kwa bajeti. Lakini ile ya mwisho inakuwa deficit, mkopo. Ile fedha tunaona tumeweka katika kutumia, lakini haijumuishwi katika kwa kuchukua kodi. So kwa hiyo sasa tumeweza this year, na najibu sasa hiyo swali, tumeweza kuleta chini fedha ambazo tunawekeza pale kwa deficit ama zile zinatumika na hazionyeshwi zinatoka wapi. Last financial year ambayo sasa tunakamilisha, inakamilika 30th of June, ile deficit tulipata katika bajeti ilikuwa ya bilioni 860, 860 billion Kenya shillings. Ile tulisoma kwa vitabu. Vile tuliingia kama wanakamati wa bajeti kukagua vitabu za serikali, tukaona serikali already ilikuwa imetumia bilioni zingine 200 bila zaidi ya zile, kwa sababu kuna article katika PFM Act inasema serikali inaweza tumia pesa ama fedha alafu baadaye walete bunge tupitishe.
Zaidi ya zile ambazo. Naam.
So in other words, tulikuwa na 1.1 trillion Kenya shillings deficit.
Na pia hiyo ilikuwa inasimamia 6.2% ile iko kwa vitabu ya GDP ya Kenya. Tumepeleka hiyo chini mpaka 718 billion Kenya shillings.
Naam. Nataka ushikilie hapo, maanake nataka ushikilie hapo kidogo tu kutaka tuweze kurudi studio afu tuendeleze.
Yes.
Nafikiri kuna kitu cha msingi hapa mwenyekiti amezungumza. Nafikiri pia nimemuona kwamba Daktari Makali anakubaliana kwamba kilichokuwa kimetangazwa kwa Wakenya na kile ambacho walifika wakapekua kuona kwamba kuna pesa zaidi ambazo zimeweza kutumika. Hivyo basi wamejifunza mengi, wako tayari kuja na bajeti ambayo itakuwa haimkandamizi Mkenya, lakini inafufua taifa letu la Kenya kiuchumi. Wana mipango gani? Masuala ya kukopa, masuala ya kukusanya ushuru nchini Kenya, mengi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.